Mama njoo. Funga mlango wako, umefunga kule. Asije akaja mtu huko alafu kaniambia nani Malingo, huyu Malingo yuko wapi?
Malingo alikuwepo hapa.
Na huyu mlevi mpangaji wa
Malingo!
wewe, kodi yako ndo hiyo.
We Malingo.
Malingo!
Njoo vile.
Yaani we mzee anaita muda wote huu umekaa tu. Hujui kama sisi tuna kazi zetu hapa.
Hii dharau alafu.
Hakunaka.
Nyumba yangu mnaizeesha. Mimi nawavumilia tu, bado mnakuwa wajeuri bwana.
Yaani mwenye nyumba anaita muda wote huu umeuchubua.
Hakunaka njoo kwanza alikuwa na jistiki. Na jistiki. So unajua huwezi
Kwa unajistihi, unajistiri.
ndio hivyo sasa kijistiki.
Mama, nilikwambia kwenye simu umwambie Mkwele kwamba leo kuna kikao.
Kiukweli mimi taarifa nilifikisha kama mjumbe.
Maana nimekuta kufuli hapa, naona hayupo huyu malaki.
Lakini labda ye mwenyewe tu afanye ujeuri.
Mama, hii perfume ya gharama hii. Hii. Nasikia?
Iko wapi?
Hii unasikia harufu nzuri. Ya gharama hii. Hata hii shati yenyewe. Ya gharama hii. Ya gharama hii.
Sasa sikilizeni mimi.
Mzee, hii shati yote unaambia mwanamuziki anaita wazee kwa iwe. Wazee kwa feiki wazee kwa iwe. Chale champion, champion.
We, nani,
Njoo
Sasa
unajua baba
iwe sasa.
hebu naomba niongee.
alichokuitia?
Nimetoka MB.
Nisikilize. Mimi nimekuja na mambo haya mawili. La kwanza nipate hela zangu kwa Mkwele mwezi wa 4 toka kamaliza mkataba.
Ambayo sisi haituhusu.
Inawahusu kwa sababu mnakaa naye. Ndio maana nawaachia salamu. Vinginevyo ahame aniachie chumba changu. Lengine kuanzia sasa kwenye kodi mnayolipa inaongezeka 10,000 kila mwezi.
Ha!
Ongezeko la kodi lipo pale pale.
Mzee sasa mambo gani sasa? Alafu mzee gundua kabisa. Hii nyumba ya nani? Sisi tunakaa nyumba ya uani huku. Sisi huku chumba vya huku vya nje huku. Inazidishaje kodi bwana? Alafu angalia na haya uchumi saa hizi.
Yaani nikuulize kabisa swali la msingi.
Sawa.
Hivi ni wakati gani unajua kama umelala uani wewe? Si mpaka uamke
Asubuhi ndio nagundua hivyo. Lakini sasa ndio, lakini sasa mzee pia.
ndio unajua kama umeamkia uani. Usingizi wako na wajumba kubwa unafanana.
Sawa.
Lakini mzee wangu,
Huku nje kuna kiwanda kinapiga makrrr krrr krrr pia na kelele wa ndani kidogo.
Narudia tena. Kodi imeongezeka 10,000.
unajua mzee wangu, ngoja nikwambie.
Hayo maonyevu hayo.
Halina mjadala. Na Mkwele mwambieni mambo mawili.
Sikiliza
Maonyevu kabisa.
Anipe hela yangu, ahame. La tatu, hawezi akikutana na mimi kaumia. Mimi kule kijijini silimi ujue mama. Nafundisha judo kule.
Hayo maonyevu sasa mzee.
Hawezi subiri kukutana na mimi.
Lakini sasa mzee wangu, hilo sawa la Mkwele tutampa ujumbe. Kuhusu kodi sasa, kupandisha kodi kutoka shilingi 50,000 mpaka 60,000, kiukweli angalia mara mbili.
Kawaida.
Maonyevu, maonyevu, maonyevu kabisa mzee.
Kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu magumu mno.
Swala la maisha kuwa magumu mimi alinihusu. Maisha magumu achana nayo, fanya vitu vingine.
Sasa na wewe mzee, kwa nini na hii 10,000 uliyoongeza kwa nini usitoe ukaachana na
Na mimi sisafiri kuondoka kijijini mpaka nionane na Mkwele.
Basi mzee, ungepandisha mkataba ujao
Nikuulize swali. Ngoja taratibu. Taratibu. Wewe una mume?
bana.
Wewe una mke?
hakuna.
Mnalalamika kodi kubwa. Si muungane nyinyi mwe na chumba kimoja.
Oh.
Unganeni. Mkaa vyumba viwili watu wawili hata.
Mzee mawazo mengi sana. Mama, poa poa.
We, ushawahi kunyonga kwenye jua kali wewe?
Hakuna kama mama.
We una akili tena, wewe ndio umesababisha tupandishiwe kodi.
Kwa nini?
We unapaka perfume ya 150,000.
Njoo ku brandi, unajua usemaga brandi. Perfume 1.5, 7,000, 5,000 tu.
Kwa hili shati la 150,000 hili.
Hakuna kama mama pale tu tandai.
Acha ujinga wewe.
Sema sasa mama.
Toka hapa.
Sema mama,
Toka. Toka hapa. Wewe tena usinizoee.
Fikiki, fikiki. Fiki vizuri. Mimi mwanamuziki takuusha kwenye muziki yangu. Mzee ana akili sana. Mzee ana akili sana. Pita bembeleza.
Malingo, Malingo.
Jua nini ndugu yangu? Eh? Eh? Mzee amekuuzizia hapa, mzee amekukuzia sana. Ukwende uona anasema lakini yupo.
Wewe acha wewe bwana. Mimi sina hela bwana wewe. Mimi natoa wapi hela?
Ambie kweli amesema miezi 4.
Nisikilize sasa.
Anadai wewe.
Kaondoka.
Hayupo, lakini hapa hayupo akaunti kidogo.
Sikia sasa. Mimi ndugu yangu na usingizi kweli, yani na usingizi kweli hapa. Nachotaka mimi naomba kitu ndugu yangu. Mimi nataka unifungie kwa nje.
Ikitokea za kuwa moto umewaka.
Dharura gani wewe? Kwani wewe si upo?
Eh?
Wewe si mpaka usiku ndo kazini?
Sawa, twende.
Wewe huwezi kujiuza ndugu yangu bwana.
Angalia anaweza kutokea pale.
Njoo nifungie mwanangu nisinzie. Basi haya mawili.
Ila wewe mjanja sana.
Ujanja bila ujanja utaishi.
Ujanja mjini utaishi bwana.
Leo mimi ogopa ikitokea matatizo ya moto.
Wewe sikiliza, wewe kazi unaenda usiku?
Mimi nipo hapa.
Si umeelewa? Wewe kweli masaa funga kwa nje bwana.
Mawili ulale sasa. Ila ujitahidi ulipe, maana wanasema dawa deni kulipa.
Ukiwa nayo ndo unalipa, kama huna
Ukiwa nayo hata ndio hivyo, lakini mtu unaweza ukawa nayo alafu ukajiku
Malingo. Sende mbali.
Nipo. Kana wewe ulale sasa. Sema ingoma ingoma ingoma.
Malingo.
Nipo. Sasa unanipa kazi nyingine sasa. Maga ya mambo na mimi nakumbuka kabisa dawa deni ni kulipa. Na ukilipa deni mambo yako yanakwenda vizuri, unaishi kwanza kwa amani. Hadi ukitembea unanyata hivi vizuri. Uogopi. Unakutana na mtu unaanza kushituka. Yaani mtu anatakiwa ugundue kabisa. Alafu ukilipa deni mimi nakumbuka kabisa mtu unaishi kwa amani. Mimi nimwambiaga hata Mwami wewe Gedoni mkubwa mwenye kabisa, mwenye kabisa. Mimi niko Magomeni Mbaga. Ah, basi takuya sasa hivi, takuya. Si ile issue imekamilika eh? Nakuya, nakuya, nakuya faster. Eti nasahau tena. Nakuya faster.
Malingo. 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 We Malingo. Malingo.
Halo?
Malingo.
Njoo vie mkwele.
Uko wapi?
Ah, nimepata zakuka niko Mbagala.
Malingo, Mbagala vipi tena ndugu yangu, wakati nimekwambia kidogo nifungulie mlango nitoke.
Mipango ya kazi sasa ndugu yangu, nimepigwa simu ya kazi hapa saa hii. Ikabidi niende Mbagala ndugu yangu. Sasa mimi
Kazi gani ndugu yangu bwana, mimi mwenyewe nataka niende ofisini sasa hivi ndugu yangu bwana eh. Malingo, mbona unafanya hivyo bwana? Kwa nini wewe umesema utoki, utakuwepo hapa hapa? Inakuwaje Malingo?
njoo mimi nijua hivyo ndugu yangu. Lakini sasa na mimi nimepigiwa mjini hapa, si unajua maudananda. Nimeshoboka mtu kashoboka. Njoo imekwenda huku kidogo nifanye mambo. Na mimi niko kazini, vumilia. Kaka kaka tu. We lala lala tutakuja kama masaa matatu hivi takuja. Mesikia ndugu yangu? Mimi niko na kazi yangu na mimi. Mesikia eh?
Maana mimi nataka nifanye vitu kwa uhakika.
Sasa
Ah, mimi mambo kubati. Wewe njoo.
mimi lakini kwa sitaki sana ushahidi kwa sababu mimi sihusiki na hayo mambo.
Wewe kwa nini kila jambo unamtetea huyu wewe?
Sasa namtetea mimi.
Mimi leo, yani leo nafanya maamuzi magumu.
Lakini sasa mwenye nyumba.
Hii mimi navunja. Wewe subiri, wewe mimi akila.
Baba, ngoja nikuweza kukwambia.
Subiri. Hii toa.
Sasa mzee wangu
Hii sio funguo yake. Wewe umesema hujui sio funguo hii.
mimi sijui.
Subiri.
Sasa huo mzee wangu ukifungua mlango wa watu mwenyewe hayupo.
Subiri.
Mzee wangu.
Subiri. Sasa hela yangu atatoa. Vinginevyo atajua mimi nani.
Lakini ni kosa kweli kumfungulia mtu mlango wake wakati hayupo.
Mlango wake nyumba yangu hii. Yes, kapanga tu hapo. Shika.
Mimi sihusiki.
Malingo yuko wapi? Mipango na unazifungua naondoka nazo.
Kwa sababu haiwezekani mtu unamfungia mlango hata kama mtu unamdai, unamvumilia.
Nivumilie mimi.
Mtu unamfungia mlango akija sasa akisema kitu chake kimepotea utasemaje?
Anamwambia nani?
Mtu huwezi kufunga mlango mwenye chumba chake hayupo.
Mwindo zedoni mwami. Subiri kasi mkwele. Njoo kwende pale sasa hivi tu umalize tatizo.
Mimi ndo mwenye nyumba.
Huyu hapa mkwele. Njoo umalize. Mwindo zedoni mwami.
Njoo, njoo, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe.
Nitakupigia. Nakupigia mwami sasa hivi. Nakupigia.
Njoo mwenyewe. Naomba langu.
Sawa, mimi kani ni yangu ni nini? Mimi jana sijarudi kwa sababu nilikuwa double shift. Umeona bwana? Sasa hivi nimerudi nina mazumuni nikupe pesa yako mzee wangu.
Ah, nipe.
Kwani shida
Mpe sasa.
Nipe.
nampa, kwani shida ni nini?
Mimi nilimwambia siku hiyo dada kulipa.
Nipe na uhame wewe mkorofi.
Na
Dada kulipa.
Nipe alafu hama wewe mkorofi.
sawa, kwani shida kitu gani?
Lipa deni lake ili upumue.
Muipe. Upumue.
Funguo ya nani? Nani kafunga kufuli?
Mwenye nyumba amefunga na
Eh?
Kafunga?
nafikiri
Kafunga nani?
Na funguo zangu ziko.
kikufuli chako kile kule mbele.
Nani katupa?
Baba ametupa.
Ah, faza vipi mbona unatupa kufuli?
Mzee hujafanya ustaarabu.
Wewe nipe langu kachukua kufuli yako bwana, usinisumbue mimi.
Ah, sasa wewe mtu anavunja kufuli, anatupa, anafunga ya kwake, wewe unamwacha kweli?
Na ushika na nini baba yangu?
Bana wewe mimi nataka hela bwana, niondoke bwana.
Mzee lakini hujafanya ustaarabu.
Mtu katoka huko alikotoka kajipanga, kazamilia.
Kuvunja mlango wa mtu.
Hakuna mazungumzo mengi mimi.
Kafungua mlango, kaingia ndani, karudi, kachukua kufuli lako, katupa, kachukua jipya, kafunga.
Hujafanya ustaarabu.
Mimi nimfanyeje? Mimi nitamfanyaje?
Naomba hela bwana wewe.
Father, nisikize basi.
Mzee akija
Nisikie. Nifungulie.
hujafanya.
Nisikie.
Bwana nipe langu bwana wewe.
Sasa nakupaje? Wakati hela iko ndani, nakupaje mimi?
Unanifokea?
Hasa nakupokea bwana. Huu sio ustaarabu bwana.
Unanifokea mimi?
Kwani utoke kufuli yangu weka kwako?
Ah, sasa sikia.
Wewe fungua mlango nikupe hela yako bwana. Shida kitu gani bwana?
Mfungulie mlango.
Kama kuhama na ama. Kwani nyumba ndio nyumba hii bwana?
Katoe hela.
Fungua mwenyewe, mwenye
Kwani lazima ukae hapa bwana?
Shika, kalete hela yangu.
Wewe nini bwana wewe? Mimi mwenyewe nakaa hapa ndani kwa uvumilivu.
Ah ah.
Kwa sababu nilipitia jeshi zamani. Utaka huyu mtu rangi zako? Wewe nini bwana?
Angefungua mwenyewe.
Hiyo mzee kistaarabu.
Shika, shika wewe mwenyewe ufungue.
Wewe usisumbue mimi.
Ah!
Nitakutandika sio muda mrefu ujue.
Mzee,
Alofunga nani kufuli? Kufuli
Mfungulie
mzee fata ustaarabu,
ya nani?
mlango akupe hela
fata.
Fungua.
Leta, sogea.
yako.
Fungua, wewe ndio
Sogea.
Ustaarabu mwanzo hujafata.
umefunga.
Leta mimi mambo za bwana.
Fungua.
Na unahama hapa.
Fungua. Kitu gani bwana? Na wewe acha kumnyanyasa na nyumba yako bwana wewe.
Wewe hapa unahama. Nakwambia unahama.
Wewe nini bwana mzee bwana wewe?
Ah, nenda.
Unanyanyasa bila sababu yote.
Nenda kule.
Mtolee hela yake.
Wewe nini bwana?
Kalete hela.
Wewe nini bwana? Watu wana hela zao bwana wewe. Wewe unafikiri?
Nitakufungia utoka utoke hapa.
Kwa taarifa yako wewe hujui wewe.
Hiyo wewe acha, wewe katoe basi hela.
Kwa taarifa yako sisi tumeshauza nyumba ya ulisi na mimi nina hela ya kutosha wewe una.
Nakufungia na nyumba Kalete hela yangu.
Wewe nini bwana wewe? Kwa nyumba shilingi ngapi bwana?
Basi.
Nyumba shilingi ngapi unanyanyasa mimi? Shilingi ngapi nyumba hii?
Kalete hela yangu. Kalete hela.
Wewe nini bwana? Unaongea vitu vingine baba. Angalia unakuja kufuli.
Nitakufungia na piga kibiriti nyumba iungue momo.
Ila mzee kistaarabu,
Sasa utapata hasara we mwenyewe.
Mimi naweza, mimi nimepata hasara ngapi duniani hapa?
kistaarabu mzee. Kistaarabu mzee.
Atanitisha huyu mimi.
Usijefanya vizuri, hujafanya fair.
Na wewe unahama. Nimekuona kigeugeu.
Mama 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 mama. Mama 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 mama. Oh. Ngondo.
Kaka vipi?
Mama we.
Yaani wewe hata kama umepigwa simu ya msiba huko, mimi nataka hela yangu.
Utakopa una utu sasa mzee.
Mama.
Kaka nini?
Unajua nini?
Father. Father.
Sasa mambo ujinga ujinga mimi.
Father. Sasa hiyo tena mbona umeacha? Kwa nini usingemalizia na hii? Sasa hii umeiacha ya nini mzee wangu?
Wapi?
Humu ndani kwenye bahasha umeiacha hii ya nini? Safina.
Be.
Aliingia ndani huyu mzee.
Ndani aliingia vizuri tu.
Eh?
Aliingia.
Sasa hii ya nini umeiacha mzee wangu? Hebu sikiliza kwanza.
Sasa mimi nimechukua hela
Kwa sababu wewe huyu kachukua milioni 49,995,000. Umeacha 5,000 kweli?
mimi.
Huu kulikuwa na milioni 50.
Mzee wizi ule
Ah.
Mimi familia yangu utaiambia ni tumeuza nyumba ya urithi milioni 50
Mtoto mbaya huyu, mtoto mbaya huyu.
Ili
nimeweka humu ndani.
Mtoto mbaya huyu.
Mtoto mbaya yake kitu gani?
Mtoto mbaya huyu.
Yes, samahani kwanza mzee.
Kitu gani? Hela zote umechukua na niacha 5,000 ya nini?
Subiri subiri.
Maliza, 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 maliza.
subiri kaka. Kaka subiri.
Mwache, maliza.
Milioni ngapi?
Milioni zilikuwa milioni 50. Umeona bwana? Sasa yeye kaacha 5,000. Kwa hiyo ina maana yeye kachukua milioni 49,995,000 zote kachukua, umeacha 5,000 ya nini?
Kwenye mfuko huu.
Mimi naomba kitu kimoja.
Hiyo nyumba ya urithi, yani tumeuza nyumba ya urithi sisi.
Kwenye mfuko huu.
Mimi naomba kitu kimoja.
Kitu gani?
Twende benki.
Ili
Tukifika benki nimuombe mtu wa benki atuazime milioni 10 tuone kama itatosha humu.
hey. Acha mambo yako bwana wewe.
Wewe milioni 50 imekaje humu?
Acha mambo yako bwana wewe.
Ah, labda nyingine ilikuwa kitandani huwezi
Wewe acha usifanyie hivyo mimi.
Subiri kwa
jua.
Usifanyie hivyo.
Mkwele hii bahasha sio puto ujue hii.
Zote. Ndio maskini mimi. Mimi familia yangu utanielewaje eh?
Wewe mtoto hii bahasha ujue sio puto hii.
Sio kuto gani kitu gani bwana milioni 50 unachukua bwana?
mkwe sikiza basi kuimba.
Yaani
Basi sikiza niwaambie kitu kimoja, sikiza kitu kimoja. Mzee ulichofanya ni makosa kisheria.
sio kisheria.
Sawa njoo umeelewa. Huu mwango wewe hapo ulishampangisha kama umemuuzia. Sasa ndugu yangu kitu kimoja mimi kwambie. Mimi niko upande wako. Wewe chukua nenda kwa polisi kwa sababu hata kama ukisema sio puto hiyo, nenda polisi kapata utaratibu, polisi ndio atakuja kukagua.
Hata mimi.
Huwezi kuingia ndani ya mtu ya nyumba hata kama nyumba yako. Yaani hii hela umeiba wewe.
Na ndio.
Sasa wewe nenda polisi au twende naye sababu simutumiwa.
Na hapana.
Father, you take 50 million.
Subiri kwanza.
You take 50 million kweli?
Mzee wangu, mimi shahidi namba 1. Kwa sababu kuvunja kweli umevunja na
Wewe huyu
Yaani mimi sijaambia siku zote.
ndani kweli umeingia. Subiri kwanza. Na ulivyotoka nikaona mfuko kama umetunatuna.
Wewe hii simu na pochi hii. Hii hapa umeona?
Sasa kindugu tu kijamaa tu mrudishie hiyo milioni 49 900 na laki.
Laki na 95,000.
Namrudishia mimi nimechukua wapi sasa hela hizo?
Umeona bwana?
Mimi namdai huyu.
Alafu mimi mzee, unaona mimi hapa mimi nimejihifadhi.
Mrudishie tu watu wasijue.
Mimi familia yangu yote maaskari, kasoro hao wawili tu, Kinaga na Mama Kulthum ndio soma polisi.
Mwenyewe kabla kwenda nyumbani kwangu unapitia njia ya jeshi. Yaani upite kambi ya jeshi afu ndo nyumbani.
Father, unajua nakuheshimu unajua.
Wewe hujaja tu kwetu.
Mimi nakuheshimu.
Nisikilize bwana mdogo.
Ndugu zangu mimi wakorofi hawezi kunielewa.
Nisikilize. Nisikilize mimi vizuri. Na nyinyi naomba mnisikilize. Nisikilize bwana mdogo. Ongopa, lakini ongopa kwa adabu basi.
Adabu ya nini?
Unaongopa hivyo bila adabu kweli?
Adabu ya nini? Wewe sikiliza.
Hajaongopa, umechukua hela, utakuwa umechukua.
Ngoja nimwambie. Sikiliza mzee. Kama unataka tuelewane, mambo sio makubwa. Ni kwa kurupusha familia yangu hapa haikuelewi.
mambo yasiwe mengi.
Aidha upige mahesabu nyumba yako shilingi ngapi?
Alafu
Alafu kwenye milioni 50 ukate.
wewe nyuma kuna makaburi hapo. Ya kwetu ya familia hayo.
Wewe mimi sasa hivi wewe
Wacha mchezo wewe.
Fata sheria, fata sheria, fata
sikiliza wewe, mimi nafuata sheria.
Pata sheria.
sheria.
Na mimi nikishinda wote mtakaa bure mwaka mzima.
Fata sheria,
Ndio tena kweli.
Si umeelewa?
mimi shahidi.
Nikwambie kitu, mimi nakushinda hii.
Ndio twende.
Huwezi kuchukua hiyo hela ya ulisi. Ya pale mbaba nyumba yake tumeuza sisi, unataka kunidhulumu wewe.
Hata sheria.
Sasa kumbe babako ana nyumba hapo, ulikuwa unasubiri nini?
Sasa mimi simehifadhi tu, mimi simehifadhi tu.
Tungekaa kwenu.
Sasa sikiliza, mimi naenda polisi.
Mzee kwa sheria
Mimi naenda polisi.
Na iwe funzo na kwa wenye nyumba wengine.
Kwanza nampigia nani afande Mwaikimba hapa hapa. Umeona bwana?
Ah.
Umeona bwana, mimi nampigia afande Mwaikimba ili mradi ajue, nampa ushahidi alete hapa, mchukue hapa hapa.
Pigie.
Mimi nakufunga.
Mzee muombe samani kisheria hapo.
Mzee, niombe msamaha. Niombe msamaha.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Nisikilize, nisikilize, nisikilize bwana mdogo.
Kili tu, kili kosa. Kwa nini shida ni nini?
Kitu kidogo.
Nisikilize bwana mdogo.
Ah, ngoja kwanza. Ongea kweli.
Nisikilize bwana mdogo.
Umechukua hujachukua?
Sikilize kwanza.
Bwana mdogo nisikilize.
Eh.
Kuna Mungu kesho ujue.
Kwani leo hayupo?
Malaika watakuwa hawakupokei ujue, watakugomea wewe.
Wapi? Wewe ushakupeleka na malaika?
Nakuambia mimi.
Wewe subiri kwanza. Wewe kubali.
Mzee jela mapema hivi.
Afande Mwaikimba. Afande, nimeibiwa bwana, nimeibiwa.
Nisikilize mimi kwanza.
Ni hapa tunapokaa nimeibiwa milioni 50. Milioni 50.
Mzee jeka.
Uje afande, uje hapa hapa.
Mzee jeka.
Huyu mkorofi mzee.